So ninachokitamani ni kwamba at the end of the day nije nione huu mpira ukiwa umekamilika kabisa, ni kwa maana ile final render ukiwa unaonekana vizuri, kwa sababu nilichosikia ni kwamba hii tatizo tayari ulishalisolve, kwa hiyo which is good. Lakini kitu ambacho nataka nisisitize ni kwamba jaribu kupangilia vertices zako vizuri. Yakia kuna mpangilio kidogo wa vertices ambao hujakaa vizuri, ndo maana naona hapa kuna color bleeding kidogo hapa haijakaa poa. Lakini yeah, ukipangilia vertices zako ikiwa vizuri basi everything will be good. Alafu I'm wondering ulikuwa unafanya animation kwa sababu naona hapa kuna keyframe ambazo zimejitokeza hapa. Labda ilikuwa ni bahati mbaya, ulikuwa hujui unachokifanya, lakini kuna keyframe. Unaweza kuona kuna mambo ya elewi elewi. Take care. Kama umeziweka bila wewe kujua basi click huku pembeni huku ili kuzitoa hizo keyframe. Lakini yes, flow ipo vizuri. Bwana Kenny, hii kitu yako hii mwanangu fresh sana na I appreciate your effort kwa kweli. Naona unazidi kwenda. Yaani umetutengenezea kabati afu kali umelijaza ndani vitu. I can't imagine humo ndani kuna nini. Elekea kuna vitabu vingi sana. Lakini ya uliniambia ni icheki, nimeicheki na mimi ninafurahi tu vile ambavyo unakaza mwendo kwenda mbele. Kitu ambacho ningependa uimprove hapa, naiona background haijakaa fresh. Background haijakaa fresh kiukweli. Naona kama sio ni picha tu umeiweka, I don't know, au ni sijui hata ni nini hicho kiukweli, lakini tu nilipenda iwe katika background nzuri. At least hii surface ya chini basi iwe vizuri na nini, yani render iwe clean. Kingine ni kwamba material pia, material ningependa UV, nafikiri UV sijajua kama ulifanya vizuri UV, lakini angalia kwenye ile tutorial ya kitabu UV nimefundisha mule, unaweza ukafanya vile afu ukaleta material ambao pia ambayo kidogo yapo well defined, yanaonekana vizuri, ukituwekea na normals hapo na nini mzee, utatisha sana. Lakini pia kamera yako ningependa at least tungeona kidogo side ya hii kabati kidogo tu, yani ungeli twist kidogo, yani nyuzi kama 25 30 hivi maybe, tuone na side kidogo tu, kwa sababu nataka nione pande zote, yani sio straight front line like this. Ingawa ya najua kinachoendelea. Kingine tu scale naona tunazidi kuimprove siku baada ya siku, ila nachoki experience hapa ninaona kama ningekuwa ni fundi seremala, hii mbao ya hapa imekuwa ni nene, nafikiri sijui kuzidi ya hapa. Nafikiri zote ungeziweka katika uwiano sawa. Sasa hizi za katikati, hizi za pembeni ni kitu kingine, lakini hizi za katikati at least ziwe katika uwiano mmoja, ungetisha sana. Na sijajua labda ubao ni mnene sana, I'm not sure kiukweli, lakini yeah, mimi nachokiona kwamba una improve day after day. Nachokiongea hapa ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko yanayokupeleka next step tu. Yes, and hivi vitu ulivyoviweka ndani pia nafikiri ilikuwa ni vizuri zaidi na vyenyewe ungetulia. Kwa mfano vitabu sio kazi kuviweka. At least ungevifanyia UV, ukaweka na texture, ukatokea vitabu ambavyo labda vina size tofauti, kwa sababu ni swala tu la kuscale. Hichi hapo kikishusha chini, ukiscale kidogo kinabadilika kwa kitabu fulani kinene cha aina tofauti, ukaki hivyo yani, yeah, nafikiri ungeviweka katika size tofauti tofauti pia ingeonekana. Lakini hapa hivi ni kama vile vitabu kama vitabu vya Geoffrey, basi ni vitabu vyote vitatu vya Geoffrey. Kiuhalisia sidhani kama waga tunatunzaga vitabu vya aina moja. So unaweza ukaweka tu tofauti, unaleta ladha fulani nzuri. Hii chupa pia inafanana na hii kitu hii. Sijajua ni chupa ya nini, lakini na yenyewe hebu ifanyie kazi. Na hizi sijui ni files au ni nini, lakini ya ni vitu vidogo vidogo ambavyo pia nafikiri inatakiwa uwe unavizingatia. Yani kitu hata kama ni addition, yani kwamba ni kitu cha kuongezea, inatakiwa kama kinaonekana kwenye kamera vizuri, unless kama hakionekani, yani kipo kwa mbali, yani tumekipiga blur au depth of field na nini, hatukioni vizuri, unaweza ukacheza nacho kidogo tu ukakifanya, lakini kama kinakuja kabisa kwenye kamera tunakiona, basi hicho inatakiwa ukichukulie very serious, na kama unakifanyia modeling, basi fanya modeling ambayo ina uhakika. So yeah, hichi kikombe nilipenda ndani ya siku chache tu unaweza kunitolea kitu kama hichi. This is amazing pia kule kwenye kitenesi na hii This is amazing. Few things ambazo nilikuwa naziona hapa ni ile ile kwamba jaribu tu ku clean topology zako ziwe vizuri. Hichi kikombe kina nani fulani hapa, nafikiri kuna picha moja inakionyesha vizuri hapa. Hata hii hapa. Hapa hivi kuna kama vile kuna vertex sijui na face ndani yake, I don't know. Lakini yeah, kuna kamvimbo fulani hivi ambapo akajakaa poa sana. Lakini pia hii hapa round ya hapa imekuwa ni two round. At least ongezea vertex moja hapo katikati hapa. I mean loop moja, control and R hapo katikati hapo mara moja au mara mbili, au uiweke kwa ndani, mradi tu kudefine hiyo huu mzunguko hapa juu ukae vizuri zaidi. Na huu mduara I think umeutight sana. Tungepata angalau mshikio ukiwa wa duara fulani hivi ingekuwa inapendeza zaidi. Yeah, nadhani. I think yeah, ingawa everything is good. Yani na appreciate kwamba ndani ya siku chache tu tayari umeshafika huko. Hii inawatia moyo hata wengine ambao probably wasije wakazeekea kwenye group sasa wana miezi ya kutosha, lakini speed yao imekuwa ni ndogo. Haya mambo yanawezekana jamani, ukikaza mambo yanaenda vizuri kabisa. So yeah. Yes, this is the render. I like it. Yeah, nilichokuwa nasemea ni hichi hapa kaka nani hapa kanakoonekana hapa. Alafu hii smoothness pia ndo nimeiongelea. Ipo smoothness ni kubwa sana hapa. Ijaribu kuitight kwa control and R, add loop cut hapo uweze kuitight ionekane vizuri namna hii. Mshikio nishakwambia ukiwa wa round nafikiri utakuwa ni mzuri zaidi. Au hata kama unataka uwe wa hivi basi ufanyie tu usafi kidogo, alafu yeah, sijui ni mnene, alafu pia na duara lake nafikiri inatakiwa liwe perfect, limepinda kidogo nafikiri. Ukifanyia kazi hayo mambo madogo, nitakachokuambia kingine ni kwamba tu place kamera yako vizuri, yani kamera yako ikae vizuri, hata ukija kupiga render basi render yako iwe pretty good, itakuwa katika good position. Wow, this is big. Project kama hizi zinakuwa ni kazi kazi kidogo, kwa sababu utakuta zina makona mengi sana, yani katikati ni rahisi sana sio kupotea. Naweza kusema hata kupotea, yani ukajikuta vertices tena hazikuruhusu kuendelea kufanya wazo fulani mpaka urudi nyuma na nini, yani yeah. Lakini umejitahidi. I don't know ulikuwa unawaza nini na sijui umefanya nini, lakini umejitahidi. I'm not sure kama hizi ni cube tu ambazo umezichomeka au zipo joint na hii mesh ya chini. Kama zipo zimeungana, you have done something very big. Nilivyoiona nikakumbuka nilikuwa nina project na SimTank nadhani. Yeah, SimTank. Hapa ngoja nikuonyeshe, niliwafanyia modeling na nikawapatia kitu ambacho ilikuwa ni idea yako hii hapa sasa uliyoifanya. Yeah, yangu hii hapa niliifanya. So nilipokuwa nilichokuwa nakiongelea ni hichi huku juu hichi, huu muunganiko huku juu huku. Huu unaweza kwa sababu ni visual, unaweza ukafanya kama, I'm not sure mimi nilifanya nini, ila nafikiri nilifanya tu uhuni fulani hivi wa kutengeneza hii alafu nikaichomeka hapo katikati. Naona muunganiko wake, na ilikuwa ina sweet project yao kwa sababu ilikuwa sio project tight sana, sijui labda visual effects itafunguka litafanya hivi, ano wala hivi hivi tu niliwapatia hii still image, ilikuwa mbili nafikiri, nyingine hii hapa niliwapatia hizi mbili and that was it. Ilikuwa ndio project walionipatia, nikawapatia wakafanya malipo basi. Kwa hiyo ulichokifanya hichi, yani unaweza ukaona kwamba mimi nilifanya hivyo na nikalipwa hela. Kwa hiyo kiutani utani hivi hivi, lakini soko ndio hilo, yani ndio kitu mnachojifunza. Kwa hiyo well done mwanangu, endelea tu kukaza hapo. Nipe project nyingine ambayo utaifanya na nyingine na nyingine, nitakujua wewe ni nani na position yako yani. So nimeona na hichi kitu hichi hapa kizuri ni UV tu ambazo inatakiwa ucheze nazo. Unaona kama vile zimepinda pinda kidogo, unless otherwise ni kitu kizuri. Pia nafikiri shughulika zaidi na scale. Sina uhakika sana na scale, lakini ukifanyia kazi everything will be good. Yes. Kiukweli hapa nimejaribu kuiangalia, ilikuwa inanichanganya, sioni fresh. Kwa hiyo jaribu kama una screenshot itakuwa ni vizuri zaidi iwe itakuwa ipo more clear kuliko hii hapa kupiga na nani na kamera ya simu. Inaweza nikatoa comments ambazo hazipo sahihi. Si banda la kuku hili, I don't know. Lakini ila naona tu kwamba kule nyuma kuna vitu, so I think unafanya kitu kizuri. Ila tunakwambia scale kwa sababu there's no way kwamba tukiweka gari kwenye hii barabara hii, tukiweka kagari Ka upande wa huku na ka upande wa huku katakuwa ni kadogo, ili banda litakuwa ni kubwa. Yeah, itakuwa ni magic. So yeah, zingatia tu scale za dunia hii tunayoishi. Muhimu sana, muhimu sana. Muhimu mno. Yeah, so I think that's it. That's it. Nataka niwaambie tu kwamba pia kwenye website yetu ya cgyollo.co.tz, hii hapa, ngoja nivute. Hii hapa. Ukiingia kwanza kwa ambaye haja sign up, nitamuencourage ya sign up. Alafu ukiingia hapa chini kuna hii course. Hii course ni free, ni ya muda mrefu sana, lakini pia haipo YouTube. Ipo tu huku kwenye website. Ipo YouTube lakini haipo moja kwa moja, yani huwezi ukaipata YouTube bila kuja huku. Kwa ukija huku ndio utapelekwa YouTube ukaione. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuwaleta watu kwenye website. Kwa usipokuwa kwenye website au usipokuwa member ambaye unatembelea website, vitu kama hivi huwezi ukaviona. Kwa hiyo kumbuka tu kujisajili kwenye website and then yeah, everything will be good. Na kwa wewe ambaye huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, please, please, please subscribe. Mafunzo haya ni free, I'm doing it for free. Kwa hiyo njia ya pekee ya kunisupport au njia mojawapo ya kunisupport mimi ni kusubscribe kwenye YouTube channel na kushare, kucomment, vitu kama hivyo vinaniinua. Okay? So yeah, unless otherwise niwatakie kujifunza kwema. Let's do art. Bye.